Matukio yote yaliyofanyika leo, tukio gani wewe limekupendeza zaidi?
Wapi shangwe la Whozu?
Maana tumemwona Onana, kuna kutambulisha jezi, kuna Simba Day.
Bado eh? Ndo kwanza tunaanza
Wewe ipi gani ndio imekukosha sana K?
Nafikiri matukio yote, sisi hatuna shughuli mbovu, hatuna kazi mbovu.
sasa. Na matangazo mawili nataka niwaambieni haraka haraka, tuendelee na burudani.
Tumefurahi kila kitu ambacho kimetokea hapa.
Nasemaje?
Simba haijawahi kuwa na kazi mbovu.
Onana.
Hizi haya ni mambo yetu.
Nasema hivi, si mmesikia nilivyosema viongozi, fungua akaunti yako ya
Si ndio nilikwambia yule? Nilikwambia kuhusu Onana. Si nilikwambia? Yule
Anapiga faulu.
NMB, jezi za Simba zikitangazwa, nenda kalipie na kadi
anapiga faulu afu anaenda kufunga mwenyewe. Huyo ndio Onana. Onana na bebe. Ana baraka kaka.
Wewe ulimuona wapi Onana?
yako ya Simba, NMB Simba.
Umemwona wapi? Kaka, mimi nimeanza kumfuatilia Onana toka enzi hizo.
Ukilipia na ile kadi, maana yake ni nini?
Sio umenielewa?
Unapata punguzo la 10%.
Toka yuko Ndondo Cup ile.
Ndio nakapo kacheza.
Yaani hiyo 10% kama unapunguza pale pale.
Kwao huko, yani anachipukia.
Ukilipa 40,000 ya jezi,
Mimi nimeanza kumfuatilia Onana.
Wanasema alizia.
Nikasema tu mchezaji atakuwa acheze Simba.
unachukua jezi yako, wakati Standard anakufungia kwenye mfuko, 10% ya ile hela inarudishwa kwenye akaunti yako hapo hapo, ukilipia kadi
Na uzuri amekuja Simba. Huyo ndo Onana anapiga faulu anafunga mwenyewe. Yaani anapiga kona alafu anaenda kufunga mwenyewe. Sio unielewa?
Mchezaji wa ajabu.
au ukiskani ile QR ya NMB ambayo utaikuta kwenye maduka yote 8 ya Standard hapa Dar es Salaam na maduka yake yote ya mikoani.
Mchezaji wa ajabu ambaye hakuwahi kutokea. Kwanza muangalie na ni mchezaji mtanashati. Umenielewa? Kwa hiyo tumefurahi na ni vitu vidogo tu hivyo kwa Msimbazi. Tumemshusha Fabrice Ngoma namba 6 pekee ambayo ndugu zetu walikuwa wanaiota.
Hii ndio NMB, hii ndio benki bora, na hii ndio Simba, hii ndio timu bora.
Sasa hivi sasa namba 6 iliyobaki kwa ndugu zetu ni propaganda za kuuza jezi namba 6.
Wana Simba mpo?
Kama wanaye wamtambulishe.
Mmechoka?
Wanasema chama.
Tuendelee ama tusiendelee? Sasa kwenye gari wengine tumekaa kule, hebu tusogee bwana, wana Simba tuje huku.
Yanga walivyo utopolo. Chama ndio mchezaji pekee kwenye nchi hii ambaye anasajiliwa Simba.
Kwa nini tunakaa mbali hivyo?
Asema mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive, ndio mchezaji pekee nchi hii ambaye anasajiliwa Yanga alafu anacheza Simba miaka yote takriban 2016.
Ndio. Ila cheza. Kivipi?
Chama ni wa kuhusishwa na Yanga, kuhusishwa na Yanga. Alivyoenda Berkane wakaenda wakasema wameenda, lakini mwisho wa siku akarudi. Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa maajabu ambaye anasajiliwa na Yanga lakini anacheza Simba miaka yote.
Wanasema anadai ndio maana hela.
Anadai nini? Mimi nafikiri wao wapambane na hali yao. Wapambane na hali yao, lakini Chama ambao wanamtaka labda apate chama cha bodaboda. Lakini mwamba wa Lusaka yupo sana Simba.
Chama cha bodaboda.
Watasubiri sana. Umenielewa? Kwa hiyo mwaka huu wachague.
Ndio.
Simba mwaka huu ugali moto, mboga moto. Ndani ntiti, nje ntiti. Ukisimama nchale, ukikimbia nchale. Shughuli wanayo.
Wanashusha watu nao jana kashusha beki kutoka Asek.
Na lazima washushe sana mabeki. Sasa wewe unamkaba Luis Jose Miquissone, kuna Onana, kuna yule winga, kuna Fabrice Ngoma. Wao watachagua msimu huu amkabe nani? Na mabeki watasajiliwa sana kwa sababu safari hii kusema ukweli hakuna wa kumkaba.
Na
Ukimkaba Miquissone unakumbana na aitwa nani yule Kramo, winga Kramo, umenielewa?
Kramo.
Miquissone anarudi ujue. Konde Boy anarudi ujue.
Hajatambulishwa lakini.
Nasemaje? Konde Boy Luis Jose Miquissone is back Tanzania. Na hizo propaganda kama wao. Si hatufanyi propaganda. Na wakitaka kwenye masuala ya propaganda hawatuwezi.
Kweli.
Umenielewa? Yaani hatuwezi kihela Yanga, hawaiwezi Simba kihela, hawaiwezi kifitna, hawaiwezi kimpira, hawaiwezi kiukubwa, hawaiwezi Simba kivyovyote. Wao wanapitia ubongo wetu. Na kwa taarifa ni kwamba Simba ni klabu ya saba.
Ya nani?
Ya saba barani Afrika.
Afrika.
Umenielewa? Wao wako ngapi? Na safari hii ukipigwa huko, ukipigwa kabingwa huku Mengo hakutakiwi kurudi mtu.
Hawajaonyeshwa kwenye klabu bingwa.
Umepigwa umetoka.
Sasa hiyo inahusiana vipi na Yanga?
Kimbilio lao bwana, wao ndio kimbilio lao. Yanga ameingia tu lini, mwaka gani? Hatua ya makundi kwa bingwa. Kwa hiyo kimbilio lao ni shirikisho.
Bado.
Na shirikisho amepiga stop. Ukipigwa huko kwenu. Umenielewa? Na uzi unazinduliwa mlima Kilimanjaro. Sasa hiyo jezi ya Simba ukiona usiku Ijumaa imefika, mnyama anazindua jezi kwenye mlima Kilimanjaro. Kwanza ni jezi ambayo ukivaa unasamehewa baadhi ya dhambi. Jezi ya mnyama ya msimu huu ukivaa unasamehewa baadhi ya Na mimi nipo najitahidi kufanya dhambi dhambi hapa katikati ili Ijumaa nahakikisha ninapea hizi tatu za mnyama.
Ya dhambi.
Kwa hiyo jezi ya Simba ya msimu huu ukivaa unasamehewa baadhi ya dhambi. Lakini pia jezi ya Simba ya msimu huu ukivaa ni rahisi sana kumiliki gari. Una gari?
Hapana, mimi sina gari.
Kaka, hata kama uko kwako ghetto, unaona aibu labda kuvaa mtaani watu wakakushikia, hata ukivaa ghetto.
Ndio.
Sasa hata ukivaa ghetto inaruhusiwa. Kuvaa kwa kujificha inaruhusiwa. Sababu ni jezi ambayo ina maajabu makubwa sana.
Sasa jezi ya Simba na gari unaona vipi?
Ni rahisi sana kupata jezi ya Simba na gari. Yaani ukitinga jezi ya Simba ukatembea mtaani, kwanza riziki zinafunguka.
Ushawahi kupeleka CV sehemu, riski zinapunguka. Yaani hata kama ulienda kuomba kazi sehemu ukanyimwa, siku hiyo nenda ukiwa na jezi ya Simba. Kocha anasema mpeni mkataba miaka 2 huyu, mlipeni milioni 1 kwa mwezi, mwacheni afanye kazi. Hayo ni maajabu ya jezi ya mnyama ya msimu huu.
Lakini ulisisifia jezi za Yanga, ulisema nzuri kidogo.
Ni mbovu, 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 mbovu. Jezi za Yanga za msimu huu ni mbaya, ndio maana zimedoda. Alafu watu wa utopolo, mimi niwaambie kitu. Wanalalamika oh, timu haisajili sijui na nini, tunapata wachezaji free agent sijui na nini. Timu yao imetoa jezi mapema. Lengo na dhumuni jezi zinunuliwe, timu isajili. Wao wamegoma kununua jezi.
Ina maana wana hela usajili?
Iko wapi?
Sio wanasajili watu kutoka ASEC.
Wapi?
Beki wa Uganda yule beki kanuna kweli kweli.
Na yule beki akicheza mechi 3, beki aliyosajiliwa Yanga akicheza mechi 3 bila kujifunga asikii raha.
Yule
Beki wa Yanga aliyosajiliwa akicheza mechi 3 bila kujifunga hajisikii raha. Ni bingwa wa kujifunga. Na Simba ya msimu huu labda wakina Inonga waamue kujifunga. Labda wakina Inonga waamue Na naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper.
kujifunga. Che Malone semaje anakuambia ni sawa sawa na ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko ule wa nyuma sasa, ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo Simba ya msimu huu naiona kabisa inaenda kucheza bila goalkeeper. Hasa goalkeeper wa nini? Yaani goalkeeper, haya ukuta ule wa Yeriko, goalkeeper wa nini? Huku na Inonga, huku na Che Malone, umeelewa? Huku na Zimbwe Junior, huku na Shomari Kapombe. Huo ni ukuta wa Yeriko. Simba safari hii nasemaje?
Haina haja golikipa.
Naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Usajili ni balaa. Huu ni usajili wa kufunga wa rekodi kubwa. Usajili wa nusu finali klabu bingwa.
Wapi?
Nusu finali klabu bingwa.
Aso ubingwa na maana.
Semaje? Ikiwapendeza, lakini makombe ya msimu huu hata walete makombe ya chai. Yaani tutachukua makombe ya ligi, tutachukua FA, tutachukua kikombe chochote, hata walete vikombe vya kahawa, sisi tutabeba.
Mapinduzi pia
Chochote, nimekwambia chochote. Hata walete kikombe cha kahawa. Sawa sawa, eh? Mnyama anabeba. Hakuna wa kutuzuia. Hii ndio Simba.
Mayele lakini yupo.
Anaondoka. Mayele ndo mchezaji pekee ambaye amepiga picha na jezi mpya za Yanga lakini hataivaa. Ndio mchezaji pekee ambaye amepiga picha na jezi mpya ya Yanga lakini hatacheza msimu huu. Yanga.
Wewe una hakika gani?